Mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti bingwa sana, lakini makamu mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndio diwani wa kata hii yetu ya Chiola, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Nachingwea, mabibi na mabwana, salamu alaykum kwa mara nyingine. Ndugu zangu, kwanza nimehemewa. Hii vibe ya hapa haijawahi kutokea. Nilipofika hapa kwa kweli watu wa Chiola nina wapenzi makubwa sana, tunawashukuru sana. Lakini ndugu zangu, nimekuja hapa kuleta ujumbe wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ziara sio ya kwangu. Hii ziara ya Mheshimiwa Rais amenituma nije kuona wana Nachingwea na kuleta ujumbe wake. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais anasema anawapenda sana wana Nachingwea, wananchi wa Chiola. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais ameahidi kuwatumikia wananchi wake bila ya kuchoka kwa mustakabali wa maendeleo. Na hivi leo nina siku ya tatu, nilikuwa mkoani huku Lindi, lakini nilianzia kule Kilwa, na jana nilikuwa Liwale, leo hii niko Nachingwea. Lakini shukuru Mungu sana, toka asubuhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama na mbunge na timu yake na chama walianza kunipeleka katika miradi mbalimbali ya kuweka mawe ya msingi katika maeneo, miradi ya afya na miradi ya elimu. Lakini nashukuru nimefika hapa Chiola. Lakini naomba niwaambie, hapa mmefunga kazi. Na hili Daktari Samia Suluhu Hassan leo jioni ataona wananchi wake walivyompokea, kwamba ujumbe wake ulivyopokelewa. Kwa kweli ninashukuru sana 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 ndugu zangu. Hii furaha nadhani ina kazi kubwa kuifanyia. Jambo la kwanza, tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa. Ameweza kuhakikisha wilaya hii ya Nachingwea kuipeleka mbele katika swala la maendeleo. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi katika sekta mbalimbali. Ameleta fedha katika sekta ya elimu, katika shule zote za msingi na sekondari, shule zile kongwe zingine ameleta fedha kufanya ukarabati katika mradi wa BOOST kujenga madarasa mapya, lakini hali kadhalika kujenga shule zingine mpya maeneo ambao watoto walikuwa wanasafiri wanaenda mbali. Katika upande wa sekondari ameleta fedha kujenga madarasa, mabweni na maabara. Lakini sio hivyo, ameleta fedha zingine kujenga shule mpya za sekondari. Nani kama Mama Samia? Amehangaika katika sekta ya maji. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amepeleka fedha maeneo mbalimbali, lakini ameweka kipaumbele katika mradi wa miji 28 ambao unaweza kusaidia wananchi wa Tanzania. Ninyi Wanalindi mmenufaika sana na mradi huu wa Mama Samia. Kule Kilwa amepeleka fedha shilingi bilioni 44, unapeleka maji katika kule Kivinje, Masoko na Ngurukuru na vijiji vingine vya katikati, mradi wa shilingi bilioni 44. Mheshimiwa Rais hakuacha mradi wa miji 28, ameamua kuleta fedha katika maeneo haya, mradi wa shilingi bilioni 120. Piga makofi kwa Mama Samia. Mradi huu ni mradi mkubwa wa mfano, haijawahi kutokea. Wana Nachingwea, historia yake tulikuwa na shida kubwa ya maji. Nakumbuka mwaka 2012 nilikuja kufanya ukaguzi wa maji kule Masasi, mradi wa Mbwinji uliokuwa unalisha maji Masasi na Nachingwea, lakini mradi huo bado hautoshelezi. Mheshimiwa Rais ameamua kuleta mradi mkubwa wa shilingi bilioni 120 ambao mradi ule chanzo chake cha maji ni mto Nyangao, unaleta maji Ruangwa, unaleta maji hapa Nachingwea. Piga makofi ndugu zangu. Lakini wana nyinyi ndugu zangu wa Chiola ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huo. Na ndugu zangu, maji ni jambo la msingi. Kina mama wapendezi bila maji, mwetu no visa unaongopa. Chiola oye! Hapa ni mwapiga Kizaramo na Kiswahili, piga makofi tafadhali. Chiola oye! Kwa hiyo hayo ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais. Licha ya kuwa na mradi wa kwanza wa maji ule wa visima virefu, lakini sasa tunakuja kupata mradi babu kubwa, na hivi sasa mradi ule unaendelea, ambao wenzetu Wizara ya Maji kupitia RUWASA, mradi ule umefika zaidi ya asilimia 44 hivi sasa. Maanake utekelezaji unaendelea, ulazaji wa mabomba na chanzo cha maji. Piga makofi kwa Mama Samia. Leo ndio maana nimekuja katika ujumbe wa Mheshimiwa Rais. Rais anatupenda sana, lakini sio haitoshi, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sekta ya afya. Nimetoka toka asubuhi, nimeenda kuona kituo cha afya cha mfano kinajengwa kule, na tumetoa maagizo ndani ya miezi miwili watu waanze kutibiwa. Lakini tumekuja hapa.
Cha afya nimekiona hapa, ndugu zangu, hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, naomba niwaambie Wanachiola, kwa hii kazi kubwa iliyofanyika hapa, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inakuja kumaliza kituo hichi, tutibiwe hapa hapa. Kina mama wajawazito, tutahakikisha sio jengo hili peke yake, tutahakikisha jengo la kina mama la upasuaji na wodi zingine zote zinajengwa hapa Chiola. Na katika hili serikali ina utaratibu wa kupeleka fedha. Kwa umuhimu wa kituo hichi, serikali inaleta fedha zaidi ya shilingi milioni 700 itakuja huku Nachingwea.